Siku ya leo nina furaha sana kusimama katika madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na siku ya leo naenda kuzungumza katika kitabu cha Yeremia 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Yeremia 30 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia, kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowarejeza watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Na hayo ndiyo maneno aliyosema Bwana katika habari za Israeli na katika habari za Yuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kuwa wakati unakuja ambao Mungu anaenda kuwarejeza katika mahali ambapo katika hadi ambazo aliwapa. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumzia kuhusu urejesho. Bwana asifiwe. Unataka kuongea kuhusu urejesho wa vitu ambavyo vilichukuliwa, vitu ambavyo vilipotea katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo ama kuna baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi katika maisha yetu. Bwana asifiwe, ambazo zilipotea katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo wanadamu ama watu walichukua kutoka katika maisha yetu. Kuna baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi katika familia zetu, katika baba zetu, lakini kuna adui akakuja akazichukua. Bwana asifiwe. Kuna vitu vikakuja vikapotea katika maisha yetu, lakini nataka kuambia siku ya leo kuwa Mungu amesema katika kitabu chake kuwa anaenda kurejesha siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema kuwa anaenda kurejesha vyote katika maisha yako kama Mwanaisraeli. Mungu anasema anaenda kurejesha katika maisha yako vitu ambavyo vilikuliwa na waganga, vilikuliwa na wachawi, vitu ambavyo vilichukuliwa na mapepo, vilichukuliwa katika mikono yako. Unapojaribu kufanya vitu zinashindikana kwa sababu vitu vyako vilichukuliwa, kwa sababu baraka zako zilichukuliwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba akaambia wana wa Israeli, siku zinakuja ambazo nitakapowarejeshea vitu vyote vilivyokuwa vya baba zenu, nitawarejeshea ile mali yote ambayo ilikuwa ni ya baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaenda kurejesha vitu vyote ambavyo vilikuwa vya baba zetu, vitu ambavyo aliahidi baba zetu. Kuna baraka ambazo aliahidi wazee wetu, lakini inapofika wakati kama huu, hizo vitu vimekosekana katika maisha yetu. Tumeishi maisha ya kulia na kuhangaika, tumeishi yale maisha ya kuteseka. Kuna vitu ambavyo tulikuwa navyo katika familia zetu, kuna vitu ambavyo katika familia zetu vilikuwa vinajulikana, kuna mali ambazo zilikuwa zinajulikana, lakini siku ya leo zimeondoka. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anaenda kurejesha vitu vyote vya dhamana katika maisha yako. Mungu anaenda kurejesha kila kitu chochote kilichopotea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mali ambazo wazazi wetu ama wazee walikuwa navyo, walijulikana sana. Bwana asifiwe. Walijulikana kwa sababu ya vitu walivyokuwa navyo, walijulikana sana kwa sababu ya magari waliokuwa nayo, walijulikana sana kwa sababu ya mali ambayo walikuwa wamebeba. Lakini ikafika wakati hizo vitu zikaondoka, ikafika wakati hivyo vitu vikatoweka. Bwana asifiwe. Ikafika wakati kukakuja kukakuwa na umaskini, kukakuja kukakuwa na mateso. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amesema kwamba anaenda kurejesha yote yaliyopotea, vitu vyote vilivyopotea, hiyo kazi iliyopotea katika maisha yako, Mungu anasema anaenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mali ambayo unalia kila wakati kuwa ilipotea, Mungu anasema anaenda kuirejesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu chochote ambacho ulipoteza, kitu ambacho kila wakati kinafanya unalia, kila wakati kinafanya unahuzunika, kila wakati kinafanya unakaa katika machozi, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha dhamana kikatoweka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo ninakutangazia kwa uwezo wa Bwana, hizo vitu zinaenda kurejeshwa, hizo vitu vinaenda kurejeshwa katika mikono yako. Kama mikono yako ilikuwa ni ya baraka, ninaitangazia siku ya leo hiyo baraka kurejeshwa katika mikono yako. Kama mikono yako ilikuwa ni ya kupanuka, ninatangazia hizo mikono zako zinapokea kupanuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza urejesho ambao Mungu aliahidi katika kitabu cha Yeremia, hiyo urejesho kurudi katika maisha yako. Ninatangaza hiyo urejesho katika maisha yako, urejesho wa kila kitu ambacho kilipotea katika maisha yako, urejesho wa hiyo kazi ambayo ilitoweka katika maisha yako, urejesho wa hiyo ndoa ambayo ilitoka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo urejesho ambayo kila kitu ambacho kilitoweka, hiyo ndoa ambayo inakutoa machozi kila siku, ninakutangazia kwa jina la Yesu. Mungu aishie milele akaambia wana wa Israeli, ninaenda kuwarejeshea kila kitu cha dhamana, kila kitu cha kupendeza kilichotoka katika maisha yenu, kila vitu vyote vilivyokuwa vya baba yenu, vitu vyote, kila mali ambayo ilikuwa imemilikiwa na baba zenu, hizo mali naenda kuwarejeshea katika jina la Yesu Kristo. Akazungumza na Yeremia, Yeremia naye akaambia wana wa Israeli, akawaambia kuwa Mungu amesema, Mungu aishie milele amesema, Mungu aishie milele amesema, anaenda kurejesha. Hata nami siku ya leo ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli amesema ya kwamba anaenda kurejesha kila kitu ulichopoteza katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu chochote ulichopoteza, kila kitu chochote ulichopoteza, hiyo afya ambayo ulipoteza, hiyo kazi ambayo ulipoteza, kila kitu cha dhamana ambacho ulipoteza, hiyo familia ambayo ulipoteza, Bwana asifiwe. Ninakutangazia Mungu wa milele anaenda kuirejesha siku ya leo. Mungu aishie milele anaenda kuirejesha. Mungu mwenye nguvu anaenda kuirejesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu, kama Mungu nimenena kwamba naenda kurejesha hizo vitu vyote vya dhamana, hiyo mashamba yote ya dhamana. Bwana asifiwe. Mashamba ambayo aliahidi Abrahamu, mashamba ambayo aliahidi Isaka ya kwamba atawapa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Akasema nitafanyia wana wa Israeli, nitawatetea. Bwana asifiwe. Nitawatendea makuu, nitawaponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ikafika wakati watu wa Babiloni wakachukua hizo mali. Bwana asifiwe. Kuna maadui wa Babiloni, maadui wa Farao, wakachukua maisha yao, wakawakalia. Bwana asifiwe. Wakakalia wana wa Israeli, wakaanza kuwatesa, wakaweka katika vifungo. Bwana asifiwe. Wakaweka katika mateso, wakaweka katika kung'ang'ana katika maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema kuwa nitawatoa katika vile vifungo ambavyo walifungwa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli ilifika mali wakakaa katika vifungo, wakaanza kuteseka katika vifungo, wakaanza kuteseka chini ya Farao. Bwana asifiwe. Wakaanza kuteseka chini ya umaskini, wakaanza kuteseka chini ya kung'ang'ana, chini ya njaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa wamefungwa katika ile Walikuwa wamekaliwa na falme za Farao, walikuwa wamekaliwa na falme za waganga. Basi asifiwe. Lakini ikafika wakati Mungu akawaambia kuwa naenda kuwarejesha katika ile shamba ambayo nilikuwa nimewaahidi, katika ile mali ambayo nilikuwa nimewaahidi. Basi asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia naenda kuwarejesha katika hiyo mali, naenda kuwatoa katika hizo vifungo, naenda kuwatoa katika hizo ngome, naenda kuwatoa katika hiyo mateso, naenda kuwatoa katika kuko kung'ang'ana. Basi asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati Mungu akatumia Musa akamwambia, enda ukatoa watoto wangu katika utumwani, enda ukatoa watoto wangu katika mateso, enda utoa watoto wangu katika Farao. Basi asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawatoa pale. Walikuwa wameteswa kwa muda mrefu, walikuwa wameteswa kwa miaka mingi, walikuwa wameng'ang'ana kwa miaka mingi chini ya vifungu vya Farao. Hata katika maisha yako pengine umekaliwa na vifungu vya mapepo na majini. Bwana asifiwe. Pengine umekaliwa na waganga, pengine umekaliwa na wachawi, pengine umekaliwa na watu wa ulimwengu huu, wamekalia nyota zako, wamekalia kazi zako, wamekalia kila kitu chako, wamekalia fedha zako. Lakini leo hii Mungu amesema ya kwamba anaenda kuwatoa katika hizo vifungo, anaenda kuwatoa katika hayo mateso, anaenda.